The next leader or chairman wa AU Africa nzima. Na Kenya ina candidate Raila Amolo Odinga. Mimi nimesema tunamtakia kila la heri. Akifaulu, sifa ni kwa nchi, vile vile yeye mwenyewe ako na ukakamavu, na asipofaulu ni mmoja wetu, si ni kweli? Ehe. Lakini naona vile alivyo, because at the level is a prime minister, former prime minister, wengine ni former foreign ministers. Una ale kwĩthĩa anekanie nakwa ngathi ũkimana na aume asu angĩ. Make, even I would have been slightly higher than them. Lakini hata hivyo, all of this is about Africa. Na lazima Afrika ichukue hatua ya kwenda mbele. Afrika kila mahali sasa hivi tunavyozungumza, mji wa pili kwa ukubwa wa nchi ya DRC Congo unaitwa Bukavu, umechukuliwa na kundi la wapiganaji M23. Walichukua mji wa Goma juzi, wamechukua Bukavu. Sijui sasa wataelekea Kisangani ama wataenda wapi. Kuna shida kwa nchi ya Congo. Na yule ambaye atanyakua uongozi wa chairman wa AU, ajue ako na kazi ngumu sana kupigania na kuleta hali ya utaulana when this is supposed to be the, unfortunately, the same heads of state met there several years ago and declared the silencing of the guns. Silencing of the guns. Badala ya guns kuisha Afrika, bado milio ya bunduki, risasi na watu kuuana. Now, yu vaa noi twithika mũtumĩa, I want to recognize that what I'm talking about is familiar ground to aũme ameva. Ethĩwa nĩ Mutyambai, Inspector General. Did you speak?
Yes.
Wote Mutyambai? Tũmũkũnangei makofi. Inspector General of Police. Nĩwane Bwana Ndalana? Kana nĩ nyongwana naye? Regional Commissioner. Right? Aũme aa nĩmesĩ serikali nĩ kyaũ. Kwanza mũndũũme ũyũyũ, ambassador, huyu anajua mengi sana. Andũ aa makenda ũseũvya serikali ameva vaa mbiũnĩ. Nĩ ũmĩseũvya. Tũmakũnange makofi. So nao wenyewe nalatweta makovo. Wanabeba risasi, wanaiwa mwa vaa mwakethĩa vaa me mavuti, amenda mavuti. But I want to say something. Former Inspector General Mutyambai, you will recall our brother. Before William Ruto took over, he called you the most useless Inspector General Kenya has ever had. And I remember mimi mwenyewe nikiona hiyo kwa mitandao, akatukana Mutyambai, akasema yeye ni yule mtu bure kabisa, Inspector General. Nani walichukua mamlaka baada ya Mutyambai? Wa kwanza was Koome, if I'm correct. Koome, sasa kuna Kanja. Mutyambai ako hapa anakuja kusindikiza mzee wetu akiwa calm. Hawa wawili waliochukua after Mutyambai wameua vijana wa Kenya, ama wamesimamia mauaji ya halaiki. Mutyambai ndena nthakame mokonĩ make. So I want to tell William Ruto, this was the best Inspector General, not because he's from Mwala, but he served. He served well. Mutyambai could even have gone to Bomas na kutumia askari na kupeana amri, aseme, "Wewe Ruto hutaapishwa." Lakini alisalimu amri, akamwachia. I wish you did it the other way round. In fact, no, na inyu mwalikilwe wia. Because the country will not be going through what we are going through. Kila mtu Kenya analia. Hata Ruto mwenyewe nadhani huko ndani analia. Analia. So, Gen Z vijana wakaja, wameuawa in 2023. Huyo Raila na mimi, karibu mimi niuawe huko kwa maandamano. Ikapitiliwa, you know, tear gas canister, kumbe it can kill. Inapitia through the rear windscreen, karibu iniue, ikalipuka, it must be, itakutukwa azava, Mũkamba aziavĩtĩa matũkũ azava. Mũndũ ũkwĩtwa Donald Trump anavĩtĩe matũkũ azava. Kĩsesi kĩnesilie vau. Ya, naoma Trump nazima asau.
Mũndũ ũcio matũmaasya kĩsasi kĩendelepo. Na Mungu akatusaidia. After Kanja resigned, yule ambayo Ruto alikuwa anasema ndio the best IG, Mutyambai was useless. Ehe, akajiuzulu, akachukua mwingine Kanja. Kanja tulikuwa tunamuhitaji kwa mahakama ili ajibu maswali juu ya uuaji wa vijana wetu. Vijana wametekwa nyara Mlolongo na kila mahali. Na yeye mwenyewe Kanja anainua mikono anasema, "Kusema kweli sina habari, sijui nani, sijui nani abductor." Who was more useless, Mutyambai or Mama Kanja? Kanja anainua mikono anasema, "Ndyĩsĩ ona mwambũa andũ asu ndyĩsĩ nĩmaumie va, sijui." Ndio mimi nikasema, "Oh, kama Inspector General hajui, wacha mimi sasa niunde kikundi yangu, kikundi changu cha anti-abduction." Si mliona nikitembea na umbwa? Umbwa, kila mtu naunda kikundi ya umbwa. Angalau kila mtu ajitetee. You're on your own, Kenyans. Lakini Mungu ako pamoja nasi. Kwa hivyo, mnikubali, niona hayo ni ya maana kuyataja wakati huu. Mambo haya matibabu, Mheshimiwa Senator Kavindu, of course it's part of ile takeover ya JKIA. The same Adani ndio ameingia SHA na SHI na SHIF. Same, same huyo Muhindi ambaye anatakikana Marekani ashtakiwe ndio ameingia mambo haya, and a lot of this money inaenda. Msistaajabu kwamba mtu kama Ruto ni trillionaire. Yani, why would people want to go to leadership and gain the whole world and lose their own soul? That's what the Bible asks us. What will it benefit a man to gain the whole world and lose his own soul? Yani, wewe unakuwa trillionaire, na though budgeting again, budgeting again, budgeted corruption. Tulitetea uwanja wa ndege, hiyo wakakataa, tukakataa na wakakubali. We are still waiting to see whether they have actually withdrawn the deal altogether. Wakateka nyara upande wa Kawi, electricity generation, same Adani, is the same Adani in the health sector. Akumbe hata kwa walimu, I saw walimu wakilia, hawapati their insurance benefits, hawana. I think wameangalia huko pia ndani billions. Ni watu wanaongea juu ya mabilioni na mabilioni na watu wetu wanakufa njaa. Hawana aibu. But I repeat, tukimsindikisha Mzee James Mwilu, God is still on the throne. Na tusife moyo. Wangapi wanasema hatuwezi kukufa moyo? Hatuwezi kufa moyo. Kwa hivyo, may he go and rest in eternal peace. Amen. Na mwelekea Mwilu na timu ĩla ĩngĩ, atumĩa, you have work to do. In fact, Bwana Mutyambai have allowed me, you guys need to do something. You guys must do something. Huyu Bwana Mwilu is too young. He was ambassador in Qatar. He was High Commissioner in Zambia, Lusaka. Mũndũ aya nyanya kĩla vandũ duniani. So, shikamaneni. Mũndũũme ũnũndavya va, aume amakua mbu va makwasya ũla, "Oi, nĩnyuvwe, nakwa nĩnyuvwe, nakwa nĩnyuvwe." Ũnĩ ũndavya within one week, ũndũ ũla andũ mekwenda nũ, ailyĩ ũvau. But we want to do that, tufanye hiyo Kenya nzima, na tujipange mũno mũno, wĩthĩe kĩla naweta Mutyambai na ũme ala angĩ nĩ mwakikishe kana yu Ruto ndeng'ea kura. Kĩu nokyo andũ ma Kenya meũkĩa. And we make sure it doesn't happen. We will definitely ensure that it will not happen because Kenya must remain a democracy. Bwana Yesu asifiwe. Kai mũtumĩa waitũ athũmũe in peace. Amen.